Sifa ya chungu ni washupavu, na tunajifunza hilo kwa Joshua kwa sababu ushupavu ni kuwa na uhodari. Mtu anapokuwa hodari ni kwamba ana ushupavu ndani yake. Bwana akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa ukae ndani yako. Alimwambia vile kwa sababu aliiona ile kazi iliyokuwa mbele ya Joshua ambayo Joshua hakuwa ameiona ugumu wake. Ile kazi ambayo ilikuwa kwa Joshua ambayo Joshua hakuwa ameona ugumu wake ulioko, lakini Mungu alikuwa ameuona, ndio akataka Joshua awe hodari na moyo wa ushujaa. Shujaa ni yule anayeshinda. Shujaa ni yule anayevuka vivuko mpaka akafika hatua ya pili, ndio wanaitwa mashujaa. Yule ambaye anayekubali kufa, kufia vitani. Kwa hiyo hao ndio wanaoitwa mashujaa. Kwa hiyo Mungu alimwambia Joshua awe hodari na awe na moyo wa ushujaa, kwa maana hicho alichompa kufanya, pamoja na kwamba ataenda kukabiliana na mambo makubwa kule mbele na ambaye Mungu aliyaficha akawa siri kwake, akumwambia Joshua, lakini alimtaka awe na moyo wa ushujaa ili aweze kufika mwisho wa hiyo kazi ambayo aliyopewa, na mwisho huo ndio utakaompa yeye kuwa shujaa. Kwa hiyo akatakiwa pale mwanzo awe na huo moyo. Bila kuwa na moyo wa ushujaa huwezi kufikia ushujaa. Bila kuwa na moyo wa huruma huwezi kumwonea mtu huruma. Kwa hiyo alimtaka kwanza aubebe huo moyo kwanza. Aubebe huo moyo kwanza ili kupitia moyo huo ndipo aweze kufikia lile lengo ambalo alikuwa amekusudiwa. Na moyo huo wa ushujaa ni kwamba unampa mtu anakuwa shupavu. Anakuwa shupavu kwa sababu ana kitu ambacho lazima akifanye kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote, katika mazingira yoyote na kwa jinsi yoyote. Hicho kitu ni kwamba dhamirio linakaa ndani ya mtu huyu kwamba lazima kitu hiki kifanyike. Huyo mtu ni mshupavu. Pingamizi atakazokutana nazo hazitamzuia yeye kufanya, atakabiliana nazo na atapenya. Mtu mshupavu ni yule ambaye ni mtu aliye imara, ni mtu anayesimama imara, kwamba nimesimama hapa wima, huwezi kusogeza mguu wangu pembeni, ndio nimesimama hapo na ndio nimefika hapo. Ni mtu aliye imara. Kwa hiyo hawa chungu mpaka wanabeba ile mizigo mikubwa ambayo tuliona wiki iliyopita ni kwa sababu ni washupavu na wamefanya maamuzi magumu wakiwa na mioyo iliyo thabiti. Ndiposa katika uimara huo hawatikisiki wanapokuwa wamebeba mzigo wao, wanakwenda mpaka waufikishe mahali unakotakiwa kufika. Nenda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26. Matendo ya Mitume sura ya 26.
Mstari ule wa 24 na kuendelea. Biblia inasema alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo usilolijua. Kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa wawaamini manabii, najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo, wewe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Tunauona ushupavu wa Paulo hapa. Hawa ni viongozi wake ambaye ndio walikuwa naye, ndio walikuwa wanamtuma kazi kwenda kuua watakatifu, ndio alitumika akiwa na wao na akiwa chini yao. Lakini wamekuja kumwona Paulo akiwa amebadilika, anaongea nao vitu vingine. Sasa ndo wakamwambia, wewe una wazimu, hayo mambo unaoongea ni kwamba umesoma sana mpaka umegeuka, kisomo kimekuharibu fahamu. Akasema hapana, nina uhakika na ninajua ninachosema. Na yule Festo akamwambia, unafikiri kwamba unavyosema sema hivyo kwamba unaweza ukabadilisha akili yangu? Akamwambia, na sio wewe tu, hata na hao wanaosikiliza hayo. Alimwambia Agripa, sasa alimwambia Agripa Akamwambia sio wewe tu, hata hao wanaosikia nao pia wanapaswa wageuzwe na hiki ninachokisema. Huo ni ushupavu ulio ndani ya mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia kitu pasipo kujali na pasipo kujua, pasipo kuangalia sura ya mtu, ili mradi amekuwa na uhakika na hicho anachokisimamia. Kwa hiyo tunamwona Paulo baada ya kupokea uhakika katika zile siku tatu ambazo alipelekwa mpaka akapandishwa mbingu ya tatu, akayaona mambo yasiyoweza kutamkika. Hakuna mtu alijua Paulo alipelekwa akafikishwa wapi, lakini alipotoka kule alirudi akiwa mtu tofauti, kwamba anaingizwa kwenye upofu na anafufuka akiwa mtu mwingine. Anaingizwa kwenye upofu akiwa adui wa Injili, lakini anafufuka kwenye upofu akiwa na ushupavu juu ya Injili. Kwa muda wa siku tatu watu wanaanza kumwona mtu aliye tofauti. Leo hii tu mtu unaweza ukaokoka, unaishi leo, unabadilisha unafikisha miaka 10, ushupavu juu ya Injili hauwezi kuonekana kwako. Kuna tatizo mahali. Ndio maana neno linatutaka tujifunze kwa chungu, kwamba chungu wana ushupavu ndani yao. Wakiamua kitu hawaangalii, wakiamua kwenda na njia hii hawaangalii, wala hawataangalia kwamba kule mbele kuna nini ama kitu gani kinaweza kutuzuia mbele. Wakiwa wameamua tunabeba hiki, tunabeba, na wakiamua kuondoka nacho watakibeba mshobe mshobe mpaka watakisha wamekifikisha kinakotakiwa. Lakini leo sisi ni kanisa tumeokoka, tunatakiwa tuwe tumepokea Roho huyu mmoja anayeitwa Roho Mtakatifu, Roho ambaye ndio tumepewa atakayekuwa anatuongoza na ndio anayetuongoza.
Lakini haiwezekani roho huyo ambaye tuliopewa wa kutuongoza sisi amuongoze mwingine aende na roho nyingine, na mwingine aende na roho nyingine, mwingine awe na hali hii na mwingine awe na hali hii, mwingine awe na chuki, mwingine awe na wivu, mwingine awe na hiki, mwingine awe na hiki. Kuna kitu ambacho hatujakipokea kutoka kwake, na ni ule ushupavu, kwamba kila mmoja anapobeba ushupavu ndani yake, ule moyo wa uhodari, atasimama imara katika kile alichokipokea, kwa maana ya wokovu uliobeba kweli ndani yake. Hakutakuwepo na kucompromise, kwa maana kukubaliana na udhaifu, kukubaliana na uovu kwa sababu tu huyo mtu ninamfahamu, kwa sababu tu huyo mtu alinisaidia jana, kwa sababu tu huyu mtu ananibebaga wakati wa shida, kwa sababu tu huyu mtu huwa tu ni rafiki zangu ama ni marafiki zangu, kwa sababu tu ninamwogopa huyu mtu kwa sababu hii. Paulo aliwakabili wale aliokuwa na watii mwanzo. Alimkosea Mungu sana kwa sababu ya kuwatii hawa ambaye sasa anawakabili usoni, na anawakabili sasa kwa sababu amevaa ushujaa ndani yake kutokana na ule uhodari aliopokea baada ya kukutana na Kristo. Hakufika mahali akasema kwamba mimi sasa hawa kwa sababu walikuwa ni viongozi wangu, wacha nitaenda nao hivi kwa sura hii polepole mpaka waje wakaelewe. Unajua wakati mwingine inabidi tuwe na hekima, kwa sababu Bwana sio vizuri kuwaendea watu wengine hivi. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, kwa sababu hawa watu Paulo alikuwa anawajua na alikuwa anajua mioyo yao jinsi ilivyo, mpaka wakamtumikisha yeye kwenda kuliharibu kanisa. Kwa hiyo alijua kwamba akienda nao katika makubaliano yao hatafikia lile lengo la Kristo. Kwa hiyo unaona maswali ama maneno yalikuja kwa wazi wazi kwa Paulo kwamba una wazimu, kwamba wewe una wazimu, kwa maana moja kwa moja walimdharau Paulo. Mwanzoni walimheshimu kwa sababu alikubaliana nao. Kitendo cha Paulo kugeuka kwa sababu alikutana na Kristo, akawa hodari katika kuipeleka ile injili kwa kile ambacho alikutana nacho. Hawa tayari wameshamgeuka, wamemwona siye tena yule ambaye tulikuwa naye, wakambatiza na jina la kwamba ni mwenda wazimu. Ni mara ngapi ambapo umekutana na watu ambao uliokuwa nao kabla hujaokoka, mlikuwa marafiki, kuna mambo fulani fulani mlikuwa mnafanya nao, kama ni dhambi mlikuwa mnashiriki nao, na sasa umeokoka. Lakini pamoja na kwamba umeokoka, umebeba uhodari gani na ushupavu gani ulioko ndani yako kiasi ambacho unaweza kwenda kwao moja kwa moja na ukasema nao habari za Injili? Ama ukienda kwao marudia kuyazungumza yale yale ambayo mlikuwa mnayazungumza wakati huo. Haujabeba uhodari katika hicho. Nakumbuka Biblia inasema ya kwamba ni wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu. Sio nguvu za mwili, ni uhodari katika Bwana. Ndio maana Bwana akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwamba nimekupa hiki ukisimamie. Hakikisha neno langu halitoki kinywani mwako, hakikisha haliondoki katika moyo wako. Utamjua mtu ambaye neno limekaa kinywani mwake na kwenye moyo wake, na utamjua mtu ambaye neno haliko kwenye kinywa chake wala kwenye moyo halipo. Ni yule ambaye atakuwa na watu fulani fulani na atasema vitu fulani fulani, na atakuwa na watu fulani fulani atasema vitu fulani fulani. Neno alijakaa kinywani mwake wala alijakaa moyoni mwake, kwa maana kwamba ndani yake hakuna ushupavu. Joshua alisimama kwa ushupavu mpaka akafika mahali akawaambia taifa la Israeli, nisikilizeni, msinipeleke mimi kama mlivyompeleka Musa, mkamfanya Musa ameshindwa kufika Kanaani.
Mimi sijawabeba nyinyi kuwafikisha Kanaani, mimi nataka kufika Kanaani. Sasa fanyeni maamuzi leo, mnataka kumtumikia nani? Leo tunaona ni watumishi wangapi wanao compromise na dhambi, kwa maana kwamba tu huyu mtu ile asije akaondoka, huyu mtu kwa sababu yuko hivi, anafika mahali anageuka hivi, anafinya jicho huku, anafinya jicho huku, kwa maana huyu nitambeba hivi na huyu nitambeba hivi. Joshua alisema, aliwafesa, aliwakabili taifa la Israeli, akawaambia mimi nataka kuingia Kanaani. Na mtu yoyote ambaye aliyeokoka, unapokutana na watu wa aina yoyote ile na ikakaa ndani yako kwanza, wewe ndio wa kwanza kuingia mbinguni kabla hujawaingiza wale. Kwa maana hiyo unatakiwa kile unachokipeleka kwao, ambacho unachotakiwa kukipeleka kwao kiwe kimemeza ndani yako, kimekaa na kujaa kwa wingi ndani yako. Huo ndio uhodari. Na pale ndipo utakapobeba ushupavu wa kukabili kwamba hata kama huyu mtu tulikuwa tunalewa pamoja, tulilewa pamoja, lakini leo namwendea na Injili, kwa sababu nina uhodari katika hicho na nimepata ushupavu wa kunena, na kwa sababu hiyo nasimama imara katika hicho nilichokibeba. Na hata kama tulikuwa tunakunywa pamoja, maneno yake najua yatakuja kunikatisha tamaa, kwa sababu unaweza ukaenda, kwa mfano, unaweza ukawa labda ulikuwa na rafiki wa kiume ama marafiki wa kiume hivyo, ukawa umefanya maamuzi kwenda kuwahubiria Injili, ama umekuwa na marafiki walevi wenzako, umepanga kwenda kuwahubiria Injili. Unaweza ukafika pale kweli ukachukuliwa na maji, kama neno halijakaa kwenye kinywa chako na hakijakaa kwenye moyo wako. Unafika pale wanakuchukua na maji, unakaa pale unaanza kujifanya umeanza kuwahubiria Injili, wanakwambia ngoja kwanza, onja kwanza ndio uweze kutuambia, hatukusikilizi. Na kama neno halijakaa kwenye kinywa chako, kama neno halijakaa kwenye moyo wako, utajikuta badala ya kuhubiri Injili mwisho umeishia ulevi na wao, kwa sababu walikuwa marafiki zako zamani. Kama ni ukahaba, kama ni wanaume, utasema mimi, ama mmekutana, anaanza kusema na wewe yale mambo alikuwa anasema na wewe zamani. Ushupavu utaonekanaje ndani yako mbele yake kama neno halijakaa ndani yako ama kwenye kibao cha moyo wako? Atakwambia tukae hapa tuzungumze, sawa, tutakaa tunaongea, lakini mazungumzo yale yataishia wapi? Ama utamueleza habari za Yesu na yeye ataanza kusogeza mkono kukushika alivyokuwa anakushika zamani. Lakini mpaka siku naondoka Malawi, akainua mikono juu akasema, nimekutana na watumishi, kumbe ndo walikuwa wanalala nao huko. Nimekutana na watumishi wa Mungu lakini sijaona wa aina yako. Nimethibitisha na naweza nikasema kila mahali kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Shetani alinituma kunijaribu na nikamwambia nimeamua kwenda mbinguni. Nikabeba moyo wa ushupavu. Wewe umebeba moyo gani? Moyo wa ushupavu unabebwa wakati neno la Mungu limekaa ndani yako. Neno la Mungu limekaa wapi kwako? Kwa sababu neno la Mungu linaanzia kukaa kwenye kinywa alafu linaingia kukaa ndani ya moyo, ili sasa uweze kuutenda, uweze kuishi lile neno. Chungu wanayaishi yale makubaliano yao waliokubaliana. Ndio maana wakianza safari pamoja, wamebeba mzigo wao, hakuna anayepotelea njiani. Juzi nilipokuwa nawapeleka wajukuu zangu mjini, Bwana akanifundisha tena kwa ndege. Tulijifunza kuhusu ndege, akanifundisha tena kuhusu ndege. Sasa hii akanionyesha ile ya live. Twatoka hapa twaenda, nikashangaa ndege vup, ndege hawa wa mabawa, ndege sio aeroplane, ndege wanyama. Wakaja wengi nikasikia tu watoto wamekaa huko nyuma wanasema, wamemwacha huyu nyuma. Sasa mimi sikuwa naelewa wanaongea nini, ndio nikaangalia, ndio nikaona ndege. Sasa hao wana mabawa meupe, ni weusi lakini wana mabawa meupe. Vile vile alivyonifundisha nikiwa kwenye Morning Glory hapa, wanaenda vile, ni wakubwa wengi, wanaenda speed. Alafu mcho chengine sio alikuwa ni mgonjwa, sijui ameachwa nyuma, ameachwa mbali kama vile gari pale kwenye kibao, na yeye ameachwa hapa. Sisi tunaenda tunamwona yeye yuko hapo mbele yetu na wale wengine wako kule speed, utafikiri kwamba ni gari ya rais msafara, na huyo anaenda.
Lakini kidogo akawa kama vile anazembea, mara ile spidi aliondoka nayo alienda kwa wakuta wenzake. Nikajifunza tena pale, nikasema Bwana, bado unaendelea kunifundisha, ina maana bado una kazi na kanisa. Ushupavu ule ambao waliokuwa nao, wameanza safari zao huko walikotoka, sijui ni wapi, wanaenda hao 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 hao, wakaungana pamoja, wakaenda pamoja. Ushupavu. Chungu wanapokuwa wameamua kubeba vitu vyao wanavyobeba, ajenda ni moja, tumekubaliana tunafikisha mzigo mwisho, wataenda hivyo, wataenda hivyo, wataenda. Hakuna mmoja atakayekata cross akaenda pembeni akasema we, mimi nimechoka, wacha waende wabebe wenyewe. Why? Kwani kila siku lazima nisimame mimi madhabahuni? Why? Atasimama askofu. Why? Kwani lazima mimi nifanye? Why? Nitaenda nitakuta wamefanya. Why? Wako watu wa kufanya. Why? Hakuna hicho, kwamba kila mmoja amesimama pale kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine. Hata kama hawezi kufikia ule mzigo, lakini utamwona anapandia pandia pale juu. Wanaenda wanapokezana, wanarudi nyuma, wanaenda wanapokezana, wanarudi nyuma, wanaenda wanapokezana, wanarudi nyuma, lakini msafara ni mmoja. Haleluya! Kwa hiyo ushupavu tunajifunza kwa chungu kwamba ni washupavu. Na sisi tuliookoka, maana ya wokovu ni kubeba moyo wa ushupavu ndani yako, ili ule moyo wa ushupavu ukuwekee uhodari na uimara katika safari yako ya wokovu, ili uweze kufika kule ulikodhamiria. Tumedhamiria kwenda wapi? Ninaamini kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyempokea Yesu alisikia injili inayomhukumu yeye katika dhambi, akafanya maamuzi ya kuanza safari na kwenda mbinguni. Wacha hili neno sasa ambalo hii namba 4 ambayo tumejifunza kwetu iingie ndani ya moyo wako na uweze kubeba ule uhodari, ukajifunze kwa chungu, ujifunze na kwa Joshua. Maana Joshua pia aliwaambia ujifunze na kwa Paulo. Paulo aliwakabili wale waliokuwa wanamtuma, walimtumia kama mdoli, lakini sasa akasimama akiwa amevaa moyo wa ushupavu, kwa sababu alipofanya maamuzi baada ya kukutana na Yesu hakugeuka nyuma. Joshua alipofanya maamuzi, alipopewa ile kauli ya kwamba nimekukabidhi hii na uwe hodari, uwe na ushujaa, hakugeuka nyuma. Hata taifa la Israeli walipokuwa wanajaribu kwenda kwenda hivi na hivi, akawaambia jamani, nyinyi kama mnataka kwenda nendeni, mimi nataka kwenda mbinguni. Beba hilo. Hata wale walio karibu yako, Samsoni, unasikia hilo? Una marafiki zako mliokuwa nao kabla hujaokoka, unaweza ukakaa nao ukasikia wanasema na wewe vitu fulani fulani, wanakusemesha yale mliokuwa mkisema nao, lugha mlizokuwa mnaongea kule. Beba moyo wa ushujaa ndani yako, kwa sababu umedhamiria kwenda mbinguni. Lile dhamirio la moyo wako hakikisha unalitendea kazi ili uweze kufika kule ulikokusudia. Na hata utakapokuwa sahihi sasa uko karibu nao, kwa sababu bado wewe ni mchanga kiroho, kutafika wakati unatakiwa uwe umekuwa, ili wakutazame, wayaangalie matendo yako, watafute kuyafanana, watafute kukufuata. Maana wakati huo unapoendelea kupanda, wao wanaendelea kucheza matope, kuchezea matope ya, watakuwa bado wanaendelea kukabiliana na ule ugumu wa maisha ambao walikuwa nao. Kama ni waizi, labda sisemi we mwizi, nasema mathalan mmekuwa na marafiki ni waizi, kwamba mlikuwa mwaiba pamoja. Kaka mmoja akatoa ushuhuda wake akasema, nimeokoka na sitamwacha Yesu. Akasema nimekiona kifo hivi na sikitaki kifo ambacho kiko nje ya Yesu. Akasema tulienda kuiba, tulichorewa mchoro, mwenzetu akaja akatuambia kuna milioni 7, twendeni, kuna dada ametoa hela na anaenda kupeleka mahali fulani, ambaye alikuwa ni rafiki yake, twendeni, anaondoka saa fulani. Wakaenda, yeye akawa ndio ringleader. Amefika pale wakamwona anachukua bajaji, wao wamesimama pembeni, amesimama stendi, bajaji kaja akasimamisha, kwa sababu ana hela, anataka usafiri wa salama, hajui kama waizi washamzunguka. Ile anaingia kwenye bajaji tu, hata hajageuka akajua nini kinaendelea. Wametokea huko walikotokea, wamechukua lile begi, bajaji haijaanza kwenda, chukua lile begi. Katika kuvutana vutana, yule dada kumbe alikuwa ameshika ule mkono wa begi vizuri, vutana vutana vutana, ule mwenye bajaji akaondoa, ikashindikana ile nini begi kunyang'anywa, na kelele wakawa shaanza kupiga, mwizi mwizi.
So unajua Dar es Salaam dakika mbili ukishasema mwizi washakuja. Yeye huyo ambaye aliyeokoka katika hilo akaruka ukuta, akaingia kama kwenye nyumba, akaingia kwetu hivi. Wale wenzake wakakamatwa, wengine wakaponyoka. Huyo mmoja aliyekuwa ndo amechora mchoro akakamatwa. Yeye amejificha, wameibia hapa hivi, akaruka ukuta akawa salama. Yanayoendelea hapo nje anayasikia, lakini hawezi kutoka. Leteni tairi, leteni hiki, sijui leteni hiki, leteni hiki, wanavyochomana vikaletwa. Anasikia yule mwenzake analia akiwa anateketea mpaka akamalizika. Yeye amekaa hapo na akamkuta mama ambaye alikuwa amebeba roho ya utumishi, kwa sababu huyo sasa alikuwa ni mbegu ya Mungu. Kwa hiyo yule mama akamhifadhi, akamwambia kaa hapa na usiseme kitu chochote. Akakaa kimya hapo mpaka vitu vikamalizikia pale. Usiku ndo alitolewa kwenye ile nyumba saa 3 ya usiku. Aliachana na mtu akiwa mwili, alikutana na majivu hapo nje ya geti. Alitoka pale anasema, mimi nilifika nyumbani nikasema mimi tena uwizi sitaki. Kesho akakimbilia kanisani akaokoka. Kwa hiyo akawa anatoa ushuhuda wake, na ndio akawa na sasa naelezea ushupavu wake. Ushupavu wake ni kwamba kile ambacho kilitendeka siku ambapo alipookoka akasema, ninavaa moyo wa ushupavu, sitarudi nyuma, nimeamua kwenda mbinguni. Ni afadhali nife kifo cha nikiwa na Yesu, nikiwa ndani ya wokovu, lakini kile ambacho niliona hapana. Maana akasema na mimi ningekuwa nimeenda hivyo. Kwa hiyo akabadilika na akawa moja kwa moja. Huo ni moyo wa ushupavu. Lakini leo unafikiri ni watu wangapi wanacheza ndani ya wokovu? Mtu anaweza akachanganya changanya akifikiri kwamba haonekani. Lakini nataka niseme na wewe kwamba jicho la Mungu linaona. Linamuona aliye na moyo wa ushupavu, na linamuona mwenye makusudi, na linamuona aliye dhaifu ili aweze kumsaidia, na linamuona anayefanya makusudi. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kutosha na tuweze kuvaa moyo wa ushupavu ili tuweze kujua kabisa kwamba katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani, mbali na kila kitu, jicho la Bwana linaniona. Kwa hiyo hata kama nitakuwa mahali ambapo sionekani na wanadamu, lakini Mungu ananiona. Kwa hiyo moyo wa ushupavu natakiwa kuuvaa mahali popote nilipo. Nikiwa peke yangu niwe shupavu, nikiwa katikati ya watu hawajaokoka niwe shupavu, nikiwa katikati ya watu waliookoka niwe shupavu. Maana ninapokuwa katikati ya watu waliookoka, kuna watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwangu. Ninapokuwa katikati ya watu ambao hawajaokoka, natakiwa wao pia wanione mimi kama kielelezo. Ninapokuwa peke yangu nahitaji kusimama imara, maana jicho la Mungu pia linaniona. Kwa hiyo ushupavu wa moyo ni makini na ni muhimu kwetu, kwa sababu chungu ni washupavu na tunatakiwa kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ule moyo wa ushupavu ambao wanaodhamiria wakiamua kusafiri, unaweza ukawaona wanapita hapa na mzigo wao, lakini huwezi jua walitoka nao wapi. Wanatembea masafa marefu wakiwa wamebeba na hawachoki. Kwa hiyo na Biblia inatuambia kwamba sisi tutapiga mbio kama tai na wala hatutachoka. Kwamba mbio zetu katika wokovu lazima ziwe zimebeba ushupavu ndani yetu, ili sasa katika mchoko, katika hali yoyote yanayoonekana kama ni uchovu, inasababisha uchovu, moyo wa ushupavu lazima uonekane ndani yako. Kuna wakipindi ambacho hata mimi hapa nafika mahali nasikia kama nachoka na kitu fulani, lakini nasema hapana, hapana, hapana. Kwani hivi ndo nikichoka nikaishia hapa manake nini? Si ndo nimeisha? Naona kama vile ndege nainuka tena. Vaa moyo wa ushujaa, naenda kutembea mbele. Unakuta ni kitu nilikuwa naona nashindwa kukikabili, lakini pale pale napata nguvu mpya, nakabiliana nacho, huyo naendelea mbele na wokovu wangu unaendelea kusimama na kung'ara. Kwa hiyo moyo wa ushupavu unatupa sisi nafasi ya kuweza kufika mwisho wa safari yetu. Amin. Niondoke hapo niende namba 5 ili niweze kumaliza hizi zingine. Tunajifunza kutoka kwa chungu kwa maana ni watii. Chungu ni watii kweli. Wanachokubaliana wanakuwa watii bila kuangalia nani alisema. Kwamba si wana lugha zao. Mpaka wanapofika mahali wanabeba kitu pamoja, si walikubaliana? Kwa sababu wana lugha wanayozungumza ambao ni ya kwao na wanaelewana. Kwa hiyo kwamba wote kwa pamoja unapoona wamebeba wanatembea, ni kwamba wamekubali wote wakajitiisha juu ya lile kusudi ambalo wanataka kulifanya. Kwa hiyo wakawa watii wote. Hakuna cha kusema kwamba huyu sijui nene, huyu sijui nini, huyu sijui kitu gani. Wote wanakuwa watii na wanaanza safari kwa pamoja na wanafika kwa pamoja. Hata kama kuna ataka kuwa na legalega, lakini matokeo yake niliwaonyesha siku ile jinsi gani wanatembea, ataenda hivi, atarudi hivi, ataenda hivi. Wewe wachunguze. Kama mahali ambapo chungu anafanya hizo biashara zao, wachunguze, utaona. Lakini baadaye mwisho naye anatengeneza njia, kwa sababu tulisema nini? Tulisema wanaacha alama. Kila wanapoenda katika msafara wao kuna alama inaachwa, kwa maana hawapotezi mtu. Chochote ambacho ama njia yoyote ambayo mtu yule mwenzao atakuwa amegafilika, ataona haoni kitu, kwa sababu wanaufahamu huo. Tumefundishwa habari ya ufahamu asubuhi, kwamba wanaufahamu ya kwamba njia tunaopita ina alama, na sisi katika wokovu ambao tuliopewa kuna alama zake, na zile alama ndizo ambazo sisi kila mmoja anatakiwa apite katika hicho. Alama ya kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio alama yetu namba moja, kwamba neno la Mungu ni kielelezo cha maisha yetu sisi ambaye tuliookoka. Kwamba neno la Mungu linasema nini kwangu mimi kama kielelezo, ile ni alama yangu. Ndio maana katika Isaya sura ya 35 mstari wa 8 mpaka wa 10 anaelezea kwamba jamani, njia hiyo ni njia inayoonekana kwamba ya ujinga fulani vile, lakini neno linasema nyinyi mnaopita katika njia hiyo hamtapotea kamwe. Kwa nini hamtapotea kamwe? Kwa sababu ni alama ambayo mnaifuatilia isiyowapeleka mahali ambapo ni pabaya. Kwa hiyo na hawa chungu nao pia hali kadhalika. Sasa leo sisi tunalo neno la Mungu ambalo ndio kielelezo chetu. Ni alama ambayo Kristo Yesu aliiacha sisi tuifuate. Tusije tukaenda kinyume na neno, tusiende kinyume na neno linavyotutaka. Maana tunapoishi ama tunapoanza kutenda matendo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, nina maana kwamba naacha ile alama, nimekubali mimi mwenyewe kutoka katika ile njia ya wokovu nikaenda njia ya pembeni. Na kama naenda katika njia ile ya pembeni, ina maana nimeshauacha wokovu. Sasa utakuta tuko Bwana asifiwe, kanisani tutaenda, lakini wokovu tumeshauacha. Kwa sababu uthibitisho na udhihirisho wa wokovu wangu ni alama ambayo iliachwa na Kristo Yesu. Na ile alama ndiyo inayonionyesha mimi dira na kunipeleka mimi katika njia inayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitapitaje katika alama hiyo? Nitatembeaje ama nitapitaje kwenye njia hiyo ambayo inayoonekana kwamba ni ya ujinga? Ina maana lazima niwe mtii. Na tunafahamu kabisa kwamba Mungu yeye alimaliza kazi ya kuumba na kufanya na kutengeneza tokea kule mwanzo, na hana kitu kingine cha kufanya tena. Na tunajua kwamba Kristo Yesu alikuja akaleta wokovu na akaturudisha katika msingi wa neno, akatupa kusimama hapo. Hakuna wokovu mwingine utakaoletwa. Na Yesu hatarudi tena hapa aje akasema kwamba wakati ule ulikuwa sio wa .com, sasa ndio wakati wa .com. No. Wakati ule ulikuwa ni analog, sasa ni wa .com. Hapana. Kila alichokisimamisha anajua ndio hicho. Na yeye ni Mungu anayetangaza mwisho tangu, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Alijua nini kinakuja kuendelea na kutendeka katika maisha yetu katika siku hizi za mwisho. Alijua ule uharibifu ambao shetani anakwenda kusimamisha katika siku hizi za mwisho. Lakini kile alichokianzisha alijua kinafaa na kinaweza na kinatosha. Kwa hiyo ile alama ambayo alikuwa ameiacha alijua kwamba ni alama tosha ambayo yeyote atakayesimama katika neno, yeyote atakayekuwa mtendaji wa neno atavuka salama. Maana hiyo ndio alama aliyoiacha. Sasa tuondoke basi katika mzururo huo, turudi tukaitafute ile alama ambayo aliiacha, ambapo hapo ndio palipo na njia yetu. Ndio maana tumeambiwa tujifunze kwa chungu, kwa sababu chungu wanapotembea wanaacha alama, na ile alama wenzao wanaopotea nyuma wasipoiona ile alama watabaki wakienda katika zigzag hivi wakitafuta ile alama mpaka watakapoiona. Utaona wanaanza kushika njia nao wakiwafuatilia wenzao. Kwa hiyo hata kama atakuwa hajawaona wameenda wakafika mbali, lakini ili mradi ashaona ile alama, anajua niko kwenye njia sahihi, anasema nitaenda hivyo hivyo hata kama nimejeruhiwa, labda ulipita na kiatu chako kamkanyaga, akafufuka akaendelea, anajua nitakwenda nitafika, kwa sababu nimeiona njia. Kwa hiyo tunayo alama yetu ambayo Neno na neno twapashwa kutii. Tunamwona kwamba Sauli hakuweza kutii katika Samueli wa kwanza sura ya 15. Nataka niende haraka haraka ili nimalize. Mpaka Bwana akamwambia Samueli kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Sauli alitakiwa atii, atembee katika ile njia. Yeye akaanza kwenda hivi, akafikiri dhabihu ndio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, michomekeo mingi ambayo imechomekewa, ambaye sasa hivi kanisa tunashughulika naye, tukafikiri kwamba hayo ndio sahihi, lakini turudi katika neno. Amina. Turudi katika neno, tukalitii neno, ili neno liweze kuwa dira ya njia yetu. Na pia katika utii, utii unaweza kufanya unatengeneza mazingira ya kuwatengenezea wengi wanaokuja kule nyuma njia ya kupita. Ibrahimu alipoambiwa amtoe Isaka, alitii. Akaenda sawa sawa na neno aliloamriwa katika Mwanzo 22 kuanzia mstari ule wa kwanza, lakini mstari mimi ninaoangalia ni wa 8 tu. Alipokwenda na kutii kule, alifika mahali ambapo Bwana alisema neno ya kwamba alimwambia kwamba kile ambacho kwa sababu alitii, ina maana kwamba uzao wake na wale wanaokuja nyuma watabarikiwa kupitia utii huo. Kwa hiyo kumbe alama tuliyoachiwa na Kristo Yesu kwamba sisi ndio njia yetu ya kupita, kumbe baraka zangu ziko ndani ya neno. Kwa hiyo mimi ninapokubali kuishi sawasawa na neno, ndiko ambapo nakuwa natembea katika ule mkondo wa baraka zangu, kama jinsi ambavyo Ibrahimu alivyotii. Amina. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yesu pia alijifunza kutii. Ukisoma Waebrania 5:8 utakutana naye. Na naacha kusoma maandiko kwa sababu ya kuokoa muda. Ukisoma Waebrania sura 5 mstari wa 8 utakutana naye kwamba Yesu alijifunza kutii, na sisi tunatakiwa kujifunza kutii. Ukiambiwa Yesu alijifunza kutii, maana kujifunza ni kwamba alitembea katika alama fulani ambayo ilikuwa imewekwa. Na nakumbuka tulipokuwa tunajifunza, nafikiri ni kwenye semina ama ni sijui ni wapi, lakini tukasema kwamba Kristo Yesu alipokuwa wale wanabishana naye wakimpinga kwamba yeye sio mwana wa Mungu, wakipingana naye kwamba wao ni wana wa Ibrahimu, wakipingana nao wale Wayahudi kwamba wao ni wana wa Ibrahimu, kwamba wanaishi katika Torati. Lakini Yesu alikuwa na alama ambayo alama hiyo ndio alisimama naye. Akasema yale niliyokuwa nimeyasikia ndiyo ninayoyatenda, ndiyo ninayoyanena. Yale ambayo nilifundishwa, nilisikia nikifundishwa, ndiyo ninayoyatenda, ndiyo ninayoyanena. Na yale ambayo niliyaona pia ndiyo ninayoyatenda. Sasa ile ilikuwa ni alama ambayo Yesu Kristo alikuwa anatembea nayo hapa duniani. Na hiyo alama ndio aliwapa wao kuweza watambue kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikuja hapa kwa kusudi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kwamba Yesu alijifunza kutii. Na kama Yesu alijifunza kutii, na sisi tujifunze kutii. Maana katika kujifunza kutii ndipo tutakapoweza kutembea katika ile alama ama zile alama ambazo Bwana ametuwekea. Haleluya. Na Yesu Kristo alikamilishwa kwa sababu ya kutii kwake. Na sisi tunapoishi katika utii tutafika katika ule ukamilifu wetu, ule utimilifu ambaye Kristo Yesu aliyotuwekea sawasawa na Waefeso sura ya 4, kwamba tunakamilishwa kwa sababu tumepimwa kipimo chetu na neno. Hatukamilishwi kwa sababu tunapimwa kipimo chetu na kitu chengine. Hata na yale niliyoyafanya, kwamba sijui nilimtumikia Mungu nikatoa mapepo, sijui nikafanyaje, sijui nikawa na nguvu gani, sijui nikafanya nini. Hapana. Lazima ni kipimo changu kitokane na neno lake. Maana hapo ndipo panapokaa kipimo changu. Kipimo cha ukamilifu wangu kinakaa hapa. Nimesikia nini katika neno? Nimefundishwa nini na neno? Nimeona nini? Nimekutana na nini katika neno? Tunarudi pale pale ambapo Yesu alisema, niliyoyasikia, niliyofundishwa, niliyoyaona. Na mimi nimesikia neno likisema nini? Alafu nijipime na neno sasa. Ndio nijione kwamba je, mimi naelekea kukamilishwa katika maisha yangu ya wokovu, ama bado nazurura jangwani? Siko hata katika ile alama ya njia. Sijaiona hata ile alama ya njia ambaye Kristo Yesu alisema, jamani, hiyo njia hiyo ni nyembamba, kuiona ni ishu. Sasa kama kuiona ni ishu, kupita hapo napitaje hapo? Kumbe Naweza nikazunguka hivi nikazunguka hivi kwa sababu sijaiona ile njia. Na ndio maana tunaona kwamba leo tunayumba sana katika wokovu. Watu wengi tunayumba katika wokovu. Kumbe nina kazi ya kuitafuta ile njia niione. Na namna ya kuitafuta ile njia niweze kuiona, sina njia nyingine ya kuitafuta isipokuwa katika neno lake. Lazima nijikite, nijitiishe, nimfanye neno awe rafiki yangu wa karibu, aweze kunifundisha njia ninayostahili kuiendea, naweza kuiona ile alama na nikatembea katika njia hiyo. Amina. Ndipo nitafika katika kukamilishwa kwangu. Hata nitakapofika siku ile naondoka hapa duniani, basi nitakuwa nimeweza kufikia angalau ile sehemu ama nafasi ambayo nilikusudiwa kufika ya ukamilifu, ambapo Bwana ataweza kunipokea. Namba 6, tunajifunza nini katika chungu? Tunajifunza kwa chungu kwamba wana macho, wao wako macho, wako alert. Kuwa macho kwa maana kwamba wako alert, wako wanaona, wanafuatilia, wako makini, wanaweka tahadhari. Hao ni chungu, kwa maana kwamba katika safari yao yote wanaotembea na mizigo yao waliobeba, wanakuwa na tahadhari walizoweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafikisha mzigo wao kule kunakotakiwa ama kunako walikopanga kwamba wanaenda. Na katika kuwa macho kwao na kuchunguza na tahadhari, huwa wanafanya uchunguzi kabla ya kujiingiza kwenye kufanya hilo. Uchunguzi wanaofanyaje? Wanapokwenda kubeba mzigo, nitasema wanafanya nini? Wanafanya patrol ya kuangalia njia watakaopitisha mzigo huo, ili mzigo huo uweze kwenda na usifikiri wanavyoenda huo wanaenda tu giza, wanakuwa walishafanya patrol yao. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba mzigo wetu huu tutaubeba, njia yetu ni hii, tutaenda nayo hivi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hata sisi tunatakiwa kujifunza kwa Kristo Yesu, ambaye yeye alitutengenezea njia ya wokovu, akatuwekea sisi tahadhari. Tahadhari akaweka katika neno lake, kwamba mimi nataka kwenda mbinguni. Aha, tahadhari iko kwenye neno. Nataka kwenda mbinguni, najifunza wapi? Najifunza kwenye neno, kwa sababu maonyo yako kwenye neno, makaripio yako kwenye neno, mafundisho yako kwenye neno, fimbo ziko kwenye neno, kila kitu kiko kwenye neno. Na hawa sasa wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kuangalia njia gani tutapita tunaporudi, tunapopeleka mzigo wetu. Kwa hiyo wanapoanza safari yao wanajua njia wanayoelekea ni ipi. Ndio maana nikasema mwanzo, hakuna mtu anayeokoka alafu kisha hajui anaenda wapi. Ndio maana ukishaokoka unatakiwa upate Biblia, uwe na neno ambalo litakuwa linakuongoza katika safari yako. Roho Mungu atakuwa anakusaidia, anakuongoza, anakuelekeza, anakufundisha kupitia neno, sio nje ya neno, ni ndani ya neno. Alama, alama. Tuna alama ambayo ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndio peke yake ambalo linaloweza kutufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko roho nyingi zidanganyazo ambazo huwa zinapita na zinaweza zikaja zikabeba watu na zikasomba na watu wakadanganyika wakaenda, lakini tunayo alama na tunatakiwa tuwe macho. Sasa tuwe makini katika ndio tuwe kama wale watu wa Beroya, kwamba wanachunguza maandiko, na sisi tuwe kama wao. Mtu asije tu na upepo wake akaja akakwambia kwamba sijui Mungu alisema hiki na hiki na hiki na hiki. Nenda kwenye neno, pamoja na kwamba Roho wa Mungu huwa anasemaga, lakini nenda kwenye neno, kwa sababu neno ndiyo alama yetu. Amina. Kwa hiyo tujifunze kwa chungu, kwa sababu chungu wanakuwa walishatengeneza njia, wanaijua njia wanaokwenda kupita nayo. Na sisi tulipookolewa, tuliokolewa ili kurudishwa katika njia iliyo msingi ambao ni wokovu, na wokovu tukapewa na Roho Mtakatifu atakayetuongoza katika njia hiyo ili tuweze kufika salama. Na Roho Mtakatifu hawezi kuniongoza mimi nje ya kweli yake. Amina. Nimalize hii ya mwisho niwe huru. Ya saba ni kwamba chungu huwa wanatafakari. Chungu wanatafakari. Wanatafakari kabla ya kufanya kitu. Ndio maana wanachukua trouble ya kufanya tafiti zao, mambo yote haya mpaka wakiwa wanaenda nao. 32 mstari wa 29, Biblia inasema kwamba laiti wangeweza kutafakari hata wakaijua ile njia ambayo walitakiwa kwenda nayo, wasingeangamia. Taifa la Israeli lisingeangamia kama lingekuwa limetembea na lile neno la Mungu aliyewatangazia mwisho tangu mwanzo. Mungu aliwatangazia kwamba anaenda kuwapa nchi ya ahadi iliyotiririka ama inayotiririka asali na zabibu na kadhalika. Sasa maziwa na asali. Lakini sasa wao walipoanza kufika njiani, dira ilipotea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Israeli waliharibikiwa njiani kwa sababu waliacha ile njia alama, hawakuwa na muda na hawakutaka kutafakari. Kwa hiyo katika kwenda kwao hawakuweza, walikosa ile akili, kwa maana hawakuwa na ufahamu, hawakuweza kutafakari hata waweze kujua ile njia waliowekewa wao kwenda ni ipi, ili waweze kutafakari mwisho wao. Wangekuwa na akili hata waweze kufahamu. Akili ya kufahamu ni ile inayompa mtu kutafakari mwisho wa jambo kabla ya kuanza. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi katika wokovu wetu tukiwa na akili na kutafakari ndani ya mioyo yetu, tukijua kwamba ndani ya wokovu kumebeba uzima wa milele, na huo ndio niliokuja kuutafuta, kwamba nimeingia katika wokovu kwa sababu nimetangaziwa mwisho tangu mwanzo kabla sijaokoka. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba nitaurithi uzima wa milele, ndio maana nikaamua kumfuata Kristo. Basi na niishi katika wokovu nikiwa natembelea ule mwisho na sio mwanzo, kwa sababu ule mwanzo unaweza ukabeba ugumu, katikati kunaweza kukakutana na mambo magumu, katikati unaweza ukakutana na mashambulizi, katikati unaweza ukakutana na vitu vingi ambavyo vikakushinda wewe kuweza kutembea ama vikakukatisha tamaa, ukapoteza ile njia, ukapoteza alama, ukaanza kufuatilia vitu vinaenda hivi, ukajikuta ulishaacha njia. By the time unakuja kuangalia nini kinaendelea, unajikuta ulishafika mwisho ambao ni mbaya, unakutana na ukuta ambao huwezi tena kuendelea na safari kwa sababu umeenda. Sasa mbaya zaidi ni kama utakuwa umeenda safari ukafika mbali, kwamba ukajikuta umeshajichanganya kwenye uovu, umejichanganya kwenye dhambi kwa sana, na ukaingia ndani sana mpaka madhara yanakuja kuanza kutokea, kwa sababu kuna watu wanajichanganya kwenye dhambi kwa muda mwingi mpaka inafika mahali madhara yanakuwa yameanza kutokea, mpaka mtu anapokuja sasa kurudi kwa Yesu tayari kuna na madhara, tayari kuna na uharibifu. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa, lakini Biblia imetutaka tujifunze kwa chungu, kwa maana tuangalie mienendo yao, tuangalie tabia zao, tuangalie yale wanayoyafanya. Na hizi ndio qualities na qualifications, ni sifa zao na jinsi ambavyo wanavyoishi. Tabia za chungu ndio hizo, na kama tabia za chungu ndio hizo, tunazifananishaje sasa na maisha yetu ya wokovu? Kwa hiyo mimi ambaye nimeokoka lazima niangalie, nifanye tathmini ya maisha yangu. Jana nilikuwa naongea na wanafunzi nikisema kwamba fanya tathmini ya maisha yako uliko. Si unataka kwenda mbele, unataka kuwa sijui nani, fanya tathmini ya maisha yako ya nyuma kwanza, ndio utaona kule mbele unakoenda, kwamba hutaweza kuona mbele kabla hujaona yale yaliyotendeka nyuma, ya mazuri ama ni mabaya, yamebeba uharibifu ama yamebeba nini. Kwa hiyo kama yalikuwa yamebeba uharibifu, hapo mahali ulipofika utaweka pause na kutafakari mwisho. Kwa hiyo utatafakari ule mwisho unaotaka kuufikia, na ukisha tafakari ule mwisho utakupa wewe sasa kuanza kuwa makini katika safari yako, kama ni ya wokovu ama ya maisha, kwamba ulifanya biashara ngapi, ukafanya biashara ngapi, ukaajiriwa mara ngapi kule nyuma. Niliajiriwa nikaacha kazi, nikaajiriwa nikafukuzwa, nikaajiriwa sijui nikazembea, nikaajiriwa hivi na hivi na hivi. Sasa nimepata kazi, nataka kujishauri niweze kukaa kazini. Kabla sijaanza kutafakari jinsi gani nitakaa kwenye ile kazi, nitafakari ule uharibifu nilifanya nyuma kwanza, kwa sababu ule uharibifu ambaye niliufanya kule nyuma katika zile kazi nyingine, nisipoweza kukaa na kutulia na kuona damages, Yale maharibifu ambayo yamefanyika kupitia hayo ambayo niliyafanya kule nyuma, yale yale niliyofanya nyuma nitayafanya tena na kule mbele. Hata kama nimepata kazi nzuri nikasema sasa basi, sasa na nyumba wamenipa na gari wamenipa, sasa jamani nitakuwa na adabu. Hautakuwa na adabu, utaharibikiwa tu kule mbele, kwa sababu tathmini ya nyuma haipo. Kwa hiyo katika wokovu, ili tuweze kufika kule mbele, ni mara ngapi nimeanguka kwenye dhambi? Ni mara ngapi maisha yangu ya wokovu yamekuwa yanalegalega? Nifanye tathmini basi ya kulegalega kule nyuma. Nini kilikuwa kinafanya nalegalega? Na udhaifu niliokuwa nao ni upi? Ndiposa niweze sasa kujua nitajizatiti vipi ili kuweza kuendelea kule mbele. Niweze kubeba moyo wa uhodari, niweze kuwa makini, niweze kuwa mtii sasa. Kinyume na hapo nitaharibu tena kule mbele. Kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukasema naenda pale, ukafika pale na ukafanya yale yale. Mtumishi mmoja, kuna kijana mmoja akawa mahali fulani, akadanganya, akaondoka pale mahali, akaenda mtumishi mmoja akamchukua, akakaa naye. Alipoanza kukaa naye kule, kwa sababu yule kijana hakufanya tathmini ya kule alikotoka, uharibifu alikuwa ameufanya kule, ili aweze kukaa vizuri kule alikokuwa ameenda, alienda akaendeleza yale yale. Alikaa akawa mtu mzuri kwa muda mfupi, baada ya muda mfupi akaharibikiwa. Kwa hiyo tathmini ya nyuma inanipa mimi kwenda mbele. Kwa hiyo maisha yangu ya wokovu ambaye ninayotaka kuyaona mwisho wake na mwisho ulio mwema, maisha yangu ya kuishi hapa duniani nayotaka niweze kumaliza vizuri, nataka niishi vizuri hapa duniani, na nikatafuta ile tathmini ya nyuma ambaye nimesema na wanafunzi jana, na tathmini ilifanyika na Bwana aliweza kutuhudumia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwamba katika kujifunza kwa chungu, na tutafakari sisi basi tuone kwamba maanake tumeiona tafakari ndio ya mwisho. Na tafakari nini katika maisha yangu nayoyaenda nayo? Nina nini cha kutafakari katika maisha yangu ambayo nataka yawe mbele? Nina nini cha kutafakari ili niweze kuingia mbinguni? Nina nini cha kutafakari ili niweze kuishi vizuri, niweze kujizatiti, niweze kubeba ule moyo wa ushupavu, niweze kuishi katika uhodari ili niweze kufika katika ile hatima. Sio nitasema tu kwamba nataka kufika, lazima nijizatiti, niwe hodari na nibebe moyo wa ushupavu, ndiposa nitakapomaliza safari yangu ya wokovu hapa duniani nitaitwa shujaa, kwa sababu nitakapofika ndipo nitaimba kwamba valishwa taji nitakapomaliza kazi. Mungu awabariki na tusimame. Haleluya. Tutachukua dakika chache za kutafakari tukiimba wimbo ambao utatuelekeza katika maombi mafupi sana, tukiwa na dakika chache za kutafakari ili tuweze kwenda kuingia katika maombi. Tafakari maisha yako. Tafakari, anza kutafakari na kule ulikotoka, hapo ulipofika ndipo utaweza kuona kule unakokwenda. Sababu kabla hujajua ulikotoka ni wapi, uweze kufika unakokwenda. Nimeona watu wakibadilisha kazi kila siku na anasema amefukuzwa, amefukuzwa, amefukuzwa. Lakini kwa sababu ameshindwa kujua kwamba shida yake ni moja tu, hajaweza kutafakari kilichomfukuzisha kule nyuma ni nini. Kwa hiyo anajikuta anaanguka kwenye shimo lile lile tena. Nimeona watu wanaolewa na kuachika, wanaolewa na kuachika, wanaolewa na kuachika. Lakini kwa kushindwa kutafakari alikotoka ni wapi, anajikuta anashindwa kuishi na pale alikofika pia. Lakini mtu huyu anayekwenda kuingia kwenye kazi mpya anaiona ndoto yake nzuri ya kule mbele. Kuiona ndoto ni rahisi, lakini kuifikiria ndoto inahitaji tafakari, ambayo ndio utataka utafakari ndani ya moyo wako. Wewe umetoka wapi katika maisha yako? Jana wewe ulikuwa wapi? Sio kwamba ulikuwa wapi katika mwili wako, ulikuwa wapi katika mawazo yako? Mawazo yako yalitembea yakafika wapi? Mawazo yako yaliwaza nini? Mawazo yako yalikusafirisha yakakufikisha wapi? Kwa dakika chache ambazo zinapita nyuma yako, uliwaza nini? Ulitafakari nini? Ambacho hicho ulichokitafakari na kukiwaza ndiyo kinazungumza kesho yako wewe.
Lakini kama unatamani kujua na kesho njema, tafakari kwa upya leo, ili uweze kupata badiliko la maisha yako, ili uweze kujua kwamba nahitaji kubadilika. Tumekuwa na watu wanaotubu kila siku na kurudia rudia yale wanaotubu, na tukaona kwamba viburi vimejaa ndani, lakini bado unaweza kutafakari ya kule nyuma ulikotoka, ambayo ndio amekuwa chanzo cha anguko lako kila siku, ili baada ya kutafakari hayo ufanye maamuzi ya kuingia katika jambo jipya. Tumekuwa wepesi wa kufanya maamuzi ya kuingia katika jambo jipya. Tumekuwa wepesi wa kuachana na yale ya nyuma, kusema usinibabaishe, hata kama ni kwenda nitaweza kwenda, nitapata kazi nyingine bwana, nimesoma, nina vyeti vyangu, ni sawa. Lakini angalia ile kansa inayokutafuna polepole kule ndani, imebeba mauti ndani yake. Unaweza ukawa umekaa hata katika utumishi, hata katika utumishi huu tunaoishi nao, ukasema mimi asinibabaishe sasa mtumishi bwana, mimi sasa naweza, mimi najua naweza kuondoka nikaenda kufungua kanisa. Mtumishi wa Mungu ametushuhudia asubuhi, na tunaona kuna mtu ameshakuwa chizi kwa hilo. Ni wangapi wamekuwa chizi? Kasema usinibabaishe bwana, mimi naweza kwenda. Ananifungia fungia, anafungia nini hapa? Kila kitu mpaka yeye aseme ndio mimi nifanye. Kila kitu naweza, nataka uhuru wangu, ni sawa. Kabla hujaanza kuingia kwenye huo uhuru unaotaka, tafakari ulikotoka na kile ulichokuwa unafanya kule ulikotoka. Tafakari uone kama ulikuwa mtii vya kutosha, ndiposa utegemee kwenda kuwa na watu watakao kutii kule mbele, kwa sababu kuna msemo unasema what goes around comes around. Kinachokwenda kunizunguka ndicho ambacho kinachonirudi tena na kunizunguka mimi. Kwa hiyo najikuta nimezingirwa, niko katikati, nimefungwa na kile kilichokuwa kinanizunguka mimi ambacho nilikuwa nikikifanya mimi, na nimefungwa tena na kile ambacho kinanizunguka mimi ambacho kinanisubiri pale mbele. Kwa hiyo chochote ambacho, kwa lolote ambalo nalifanya, kwa mahali popote ambapo nilipokuwepo, kwa jinsi yoyote, napaswa kutafakari. Tafakari sasa, tafakari sasa, ili uweze kuona kesho yangu ni ipi na mwisho wangu ni upi na ninakoelekea ni wapi. Leo yako unaoishi leo ndio inatangaza kesho yako, na jana yako ilishakutangazia tayari. Ikigongwa muhuri hiyo leo yako, ikigongwa muhuri na jana yako. Lakini ukitafakari, ukatumia muda wa kutafakari, unaweza ukabomoa ule msingi ambao uliojenga mwanzo ndani yako, na ukajengwa msingi mpya ambao utaweza kukusimamisha tena vizuri. Tafakari ndani ya moyo wako. Ni biashara umefanya ukaona inafilisika kila siku, kabla hujatafuta pesa. Kuna watu wanakopa na kufungua biashara, wanafilisika, wanaenda kukopa kwengine tena kwa sababu vikoba vipo. Wanajiingiza kwenye makundi mbalimbali, anakopa, ana vikundi 6, anakopa hapa, anakopa kule, anaipe huku, anakopa kule, afanye hiki, anakopa. Juzi tu ndo tunaambiwa kuna mmoja amejinyonga kabisa kwa sababu ya vikoba. Amekopa, amefanya biashara, biashara imekufa. Yuko kwenye kikundi chengine cha pili, cha tatu, cha nne, akasoma, anakopa tena, akachukua pesa akaenda akafanya biashara, ikafilisika. Akasema niko tena kwenye kikundi chengine, akakopa, nimefilisika. Haya, aliweka vitu vya nyumbani rahani na alijiingiza kwenye makundi hayo mengine yote, mume wake ajui. Akatafakari we, akashindwa kufikiri kwa kina namna gani ya kutoka katika huo mzunguko uliomzunguka yeye. Katika yale yaliyomzunguka akapata maamuzi moja tu, ninajinyonga. Akaandika barua akaiweka mezani, Akanywa dawa ya sijui dawa ya mimea, sijui dawa ya kitu gani, ya wadudu sijui, akafa. Vikoba kwa sababu ya kushindwa kutafakari. Biashara hii ambaye nafanya na kufilisika, chanzo inaweza kuwa ni nini? Yeye akaona akajinyonge, ajife. Tafakari. Labda unafanya biashara kweli na inafilisika. Haya, tafuta chanzo katika kutafakari. Ukipata chanzo cha kuharibikiwa kwako, utakuwa umeiona alama ya kukuvusha mahali uliko uingie katika kiwango chengine cha pili. Maana ukishalijua tatizo ni rahisi kulikabili. Bila kujua tatizo huwezi kulikabili. Ndio maana leo tuna watu ndani ya wokovu hawaishi kutubu kila itwapo leo, kazi yao ni kutubu tu, kwa sababu hawajaweza kujua namna ya kupata suluhisho katika hayo ambayo yanawaingiza kwenye toba kila itwapo leo, na hawajajua namna gani wataiona ile alama, alama ya kukutoa kwenye uharibifu, alama ya kukutoa kwenye chochote kile ambacho kimekushikilia. Ni pale mahali utakutana na suluhisho kwamba hii ndiyo shida yangu. Unaweza ukaishi ukiwa unalaumu, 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 kumbe shida ni wewe. Suluhisho la matatizo yako kumbe ni pale utakapogundua shida yako, na ukigundua shida yako sasa ndipo utakapoweza kuifanyia kazi. Huwezi kutendea kazi kitu ambacho ukijui tayari. Na ndio maana watu wengi wanakufa kiroho, wanakufa kimaisha, wanakufa kibiashara kwa sababu moja tu, kuna siri bado imejificha, njia ile alama imefungika bado kwao. Nataka nitafanya maombi na wewe ili kufungua ile njia, ile alama ambayo umekuwa uioni, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Tafakari, wacha leo Bwana aweze kuifungua njia hiyo. Ile alama ambayo ilipotea mbele yako, Bwana aweze kukurudisha na kukusimamisha katika alama hiyo, na ukaianze safari yako upya. Na ninamsikia Roho Mungu akisema wote tuje hapa mbele. Hili halimuhusu yule wala yule. Kanisa zima naomba tuje hapa mbele. Robo sakaya masantara masaya. Ribo sakaya mashantara masaya. Neema yako Bwana iniwezeshe kusimama katika kulifanya hili ambalo umenipa nilifanye leo. Ribo sakaya maseke ya masanta. Robo sakaya masia. Ribo santa. Haramasa. Robo sakaya masanta. Rabasaka ya mashanda ramasaya maseke rabakuriantara masaya. Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa ajili ya kijana huyu Bwana. Ninajua kwamba kuna ambacho ulikigumu katika maisha yake. Amini. Njoo hapa nyuma yangu kwanza, alafu tarudi. Njoo usimame hapa nyuma yangu tu kwanza. Utarudi kwenye mstari baadaye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, njia ya kijana huyu ninakutoa katika maficho yako, ninakuweka peupe katika jina la Yesu. Ninaachilia